Haujambo mpenzi mtazamaji wa IBM Channel, karibu sana katika channel yako pendwa, mahali tunapoongelea zaidi kuhusiana na masuala ya usui uzalendo na ukuu wa Mwafrika. Kwa majina yangu ninaitwa Isaya Benson Mwakilembe, ni mwalimu wa neno la Mungu. Ni aibu kubwa, tena aibu kubwa sana kwa mtu shetani kama Tony Blair kuwa ni mshauri wa masuala ya Afrika. Ninaomba nirudie tena hii pointi yangu. Samahani kwa sauti yangu haiko vizuri sana kwa siku ya leo. Lakini ni aibu, tena aibu kubwa sana kwa mtu kama Tony Blair kuwa mshauri wa masuala ya Afrika. Ni jambo kidogo ambalo sijui Waafrika tunafikiria nini au sijui tunawaza nini. Yaani mtu kama Tony Blair anaanza kuja Afrika, akija Afrika unaona anakutana na viongozi wa Afrika, alafu wanaanza kujadiliana, alafu wakati huo tunaambiwa huyu ndo atakuwa mshauri sijui wa masuala gani, sijui na masuala gani. Hii ni aibu, ni sawa na shetani kuishauri Afrika. Kwa nini nasema hivi? Ninasema hivi kwa sababu, ninaongea hivi kwa sababu, na nataka niende na facts ambazo zipo, kwa sababu nisiongee tu hivi hivi, mtu mwingine anaweza akasema wewe unaongea tu unaropoka tu. No, nitaenda na facts ambazo zipo. Ndio maana nasema ni jambo la aibu tena ni fedheha kabisa kabisa mtu kama Tony Blair eti aje huku Afrika awe ni mshauri wa masuala yanayotuhusu sisi watu weusi. Ni jambo la aibu sana sana. Naomba nikuambie kitu kimoja. Unakumbuka mwaka 2003? Mwaka 2003 ndio ilifanyika operation ya kumuondoa mzalendo ndani ya taifa la Iraq ambaye alikuwa ni Saddam Hussein. Mwaka 2003 ilifanyika operation ya kumuondoa mzalendo wa kweli ndani ya taifa lake la Iraq ambaye alikuwa ni Mheshimiwa Saddam Hussein. Kisa kwa sababu alikataa kuwauzia wazungu mafuta, kwa sababu alikataa dola ya Wamarekani isitumike pale Iraq. Kwa hiyo unajua ukicheza na dola ya Marekani ni sawa na umecheza na uhai wako wewe mwenyewe. Kwa hiyo ndio ilikuwa sababu kubwa. Lakini alianzisha propaganda ya kuwa Saddam Hussein ana silaha za nyuklia alikuwa ni Tony Blair na mwenzake, shetani mwenzake George Bush wa Marekani wakati ule, rais wa Marekani. Ndio walioanzisha hii propaganda. Wakachukua wataalamu kwenda kuangalia kweli kama je, Saddam Hussein je ana silaha za nyuklia au hana. Wakaenda na walipoenda wakafika, walipoangalia wakakuta hakuna, hana hizo silaha za nyuklia. Lakini bado wakatangaza kuwa ana silaha za nyuklia. Na ndio maana unaona sasa, labda nirejee kidogo kwa mzalendo wetu Mheshimiwa John Joseph Magufuli, kitu alichokuwa amekiongea ulikuwa mwaka 2017 akiwa Manyoni Singida. Alikuwa ameongea nini kuhusiana na watu waliokuwa wamemuua Saddam Hussein pamoja na Gaddafi? Hebu sikia hii hapa.
Kwenda Ulaya, wanakufa kwenye Mediterranean Sea. Nchi iliyokuwa ya amani leo imekuwa nchi ya shida. Waliowadanganya wapo na waliomuua Gaddafi wapo. Nenda Iraki, mpaka leo nchi ile imeshavurugika. Walimnyonga yule mtu mpaka kichwa kikaachanika, nafikiri aliwapa laana. Leo Iraki kila siku wanauana wao kwa wao, yamefumuka magurupu hili na gurupu hili, kila siku ni kufa. Walioifikisha pale Iraki wapo na ninyi mnawajua. Nenda Syria, mpaka leo watu wanauana. Syria ilikuwa nchi nzuri tu, leo wanauana kila siku na makundi mengine yametokezea humo humo. Walioyatengeneza hayo makundi wapo, wanaouana ni wa Syria. Nenda Somalia, baada ya Siad Barre miaka ijui mingapi, mpaka leo haijatulia. Watu wa maeneo hayo wamekuwa wakimbizi. Watakuja na maneno mengi, mara demokrasia. Kwao kuna demokrasia?
Demokrasia tulionayo hapa inatutosha. Tuisimamie, tuilinde, tuishi kwa amani, tulete mabadiliko katika nchi yetu. Tanzania ni nchi tajiri, ina kila madini. Juzi juzi yamegundulika madini yanaitwa helium. Yako kwenye nchi tatu tu duniani. Nchi ya nne ni Tanzania. Kuna Tanzanite, iko Tanzania tu, hakuna nchi nyingine duniani yenye Tanzanite. Kuna uranium, kuna graphite, kuna dhahabu, kuna almasi. Kila madini yako hapa. Mabeberu wanamezea mate. Na wanamezea mate hasa sasa hivi kwa sababu wanajua chao hakipo. Hizi hatua tunazozichukua haziwezi zikawafurahisha wote, na hasa waliokuwa wamezoea vya bure. Walizoea kunyonya wananchi wanyonge. Mimi niko upande wenu na nitaendelea kuwa upande wenu. Hata kutoa elimu walianza kuzungumza, utatoa elimu bure kweli? Wanafunzi mamilioni na mamilioni. Tumeweza, wakasema kumbe linawezekana.
Umemsikia mzalendo wa kweli ndani ya taifa au ndani ya taifa la Tanzania, lakini ndani ya Afrika, kwa sababu hapa nikiongea siongelei Tanzania, no, naongelea Afrika kama Afrika. Mimi siongelei mipaka ile ambayo mashetani walikaa wakagawana kule Berlin, Ujerumani mwaka 1884. No, naongelea Afrika kwa sababu ya African. Sihitaji passport kwenda Zambia, sihitaji passport kuingia Tanzania, sihitaji passport kuingia South Africa. No, ni kwa sababu walitugawa na wakatutawala kwa namna hiyo. Umesikia alichoongea hapo mheshimiwa wetu Magufuli. Alisema waliomuua Gaddafi wapo, waliomuua Saddam Hussein wapo, wakamnyonga Saddam Hussein na hivyo na hivyo. Sasa nikurudisha sasa hapa kwenye huo mwaka 2013. Walimtangaza Saddam Hussein hawa ambaye ni Tony Blair pamoja na George Bush wa Marekani. Walimtangaza Saddam Hussein kuwa huyu ni dikteta, tena ni anafadhili makundi ya kigaidi, wakati makundi haya wao ndio walioyatengeneza, ambayo ndio walioyatumia pia kwenda kumuua Gaddafi ndani ya Libya mwaka 2011. Kwa hiyo wanasema mbwa ukitaka kumuua mpe jina baya, au nyani ukitaka kumuua mpe jina baya. Kwa hiyo wakaamua kumpa jina baya sasa huyu Saddam Hussein kuwa ni mtu anayefadhili makundi ya kigaidi, lakini ukweli wanaujua kuwa huyu alikuwa ni mzalendo kwa nchi yake yeye mwenyewe. Msaafu mtakatifu unasema hivi, you shall not walk by following devil's steps, ikimaanisha kuwa hautatembea kwa kufuata nyayo za shetani. Usitembee kwa kufuata nyayo za shetani. Huo ni msaafu mtakatifu. Lakini ukija kwenye Biblia takatifu, kitabu cha Yohana 8:44, Yesu Kristo alisema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, kwa sababu yeye ni muongo tangu mwanzo, tena yeye ni muuaji. Kwa hiyo unaweza ukaona unaposema hivi huyu Tony Blair ni shetani ambaye leo wa Afrika tunaomba ushauri kwake, ambapo leo nchi za Afrika zinataka aje ashauri masuala yanayotuhusu sisi watu weusi. Yaani mpaka unashangaa, unasema sasa hii ni kitu cha namna gani, au tunaenda wapi, au tunafanya nini? Umeona, yani ni nini hasa? Yani tunakoelekea ni wapi? Eh? Kwa hiyo hawa watu sasa wakatangaza kuwa Saddam Hussein ni dikteta na tunaenda kumuondoa yule dikteta, tunaenda kumuondoa yule gaidi. Wakaenda wakisema kuwa hatuna shida na watu wa Iraq, lakini tuna shida na Saddam Hussein, huku wakiifunika Iraq na mabomu ya nyuklia. The same kwa nani? Kwa Gaddafi. Kwa sasa hatuna shida na wananchi wa Libya, tumekuja kuwasaidia wananchi wa Libya. Nenda kaangalie Libya ya sasa hivi ambayo ina demokrasia, alafu rudi kwenye Libya ile ya zamani ambayo walikuwa wanadai haina demokrasia. Na ni kitu cha Aibu ni kitu cha ajabu. Mtu aliyekuwa ni rais wa serikali ya mpito ya Libya alikuwa anaitwa Mahamudu Jabrili, alisema kwamba huu ndio wakati tulikuwa tunausubiria, tunawashukuru sana majeshi ya NATO pamoja na Ulaya sijui nani kwa kuja kutusaidia. Imagine sisi ndio watu weusi namna tulivyo. Yaani wanawashukuru watu wa Ulaya kuja kuwasaidia kumuua Gaddafi ndani ya Libya. Yaani alikuwa ameshindikana. Na wanasema miaka 42 tulikaa kwenye utumwa, lakini baada ya Gaddafi kuondoka, na Gaddafi aliongeaga haya maneno. Alisema kama mnadhani wazungu wanawapenda sana, waruhusuni waniue, alafu muone kitakachotokea. Leo Libya imegawanyika vipande hivi vinne. Biashara ya utumwa imerudi Libya. Libya kuna biashara ya utumwa sasa hivi. Kwa unaweza ukaona vitu vya namna hii. Kwa hiyo angalia leo walienda Iraki, wakaivamia Iraki, wakaua watu Iraki. Hawa wakina Tony Blair na mwenzake yule nani George Bush. Wakaua nini? Wakawaua watu wa Iraki na Wamarekani, askari wa Kimarekani na askari wa Uingereza waliokufa kule Iraki, utajua jina lake, utajua ameacha mjane, utajua ameacha na watoto wangapi, na pengine unaweza ukajua hata majina ya hawa wajane. Lakini swali ni kuulize, askari waliokufa kwenye vita ile, watu wa Iraki, kuna askari gani ambaye umewahi kujua jina lake hata mmoja? Kuwa huyu alikufa, ameacha mjane, ameacha watoto wangapi? Ni askari gani? Hakuna. Kwa nini? Kwa sababu huu ni ushetani wanaofanya. Ndio maana nikaanza kukusomea ile nini, kuanzia kwenye msaafu inavyoongea kuwa usitembee kwa kufuata nyayo za shetani. Lakini pia Biblia inasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, kwa sababu yeye ni muuaji tangu mwanzo. Mtu muuaji wa namna hii aliyesababisha Iraki kule sasa hivi kuna wajane, sasa hivi kuna yatima. Aliyesababisha. Okay, unajua wakati wa utawala wa Saddam Hussein kulikuwa na dini ya Kikristo iko pale, kulikuwa na Jews, dini ya Kiyahudi iko pale, kulikuwa na Waislamu, lakini Waislamu wamegawanyika kwenye makundi, kuna Washia, kuna Wasuni, kuna Ahmadia wako pale. Lakini unajua ni nature, mahali popote panapokuwa na dini ziko mbalimbali kunakuwa na conflict kidogo. Hata hapa kwetu Tanzania uliona kulikuwa na conflict ya baadhi, siku hizi ndo angalau kumetulia. Kwa ajili ya nini? Kwa sababu dini ziko. Lakini Iraki kulikuwa na hizo conflicts kwa sababu ya hizo dini, lakini kulikuwa hakuna mtu anayeweza kuchukua bomu kwenda kutupia kwenye msikiti wa mwenzake, wachukue bomu aende atupie kwenye nyumba ya ibada. Kulikuwa hakuna kitu cha namna hiyo wakati wa utawala wa Saddam Hussein. Lakini walipomuua Saddam Hussein, sasa hivi ndio yanayoendelea nini Iraki pale. Sasa hivi imegawanyika vipande vinne kwa sababu ya hawa mashetani wawili ambaye ni Tony Blair na George W. Bush. Ndio hawa leo hii tunawaita Afrika wawe washauri wa kutushauri masuala ya huku Afrika. Alafu mwishoni tuje tutafute mchawi ni nani. Kwa unaweza ukaona ni namna gani wa Afrika ambavyo sielewi. Mungu ametupa vichwa hivi. Hivi vichwa ni kwa ajili ya kubeba akili. Lakini vinapogeuka kuwa ni vichwa kwa ajili ya kubeba vilemba na kubeba makofia, hiyo inakuwa ni tatizo lingine. Yaani Mungu ametupa vichwa hivi akili, sio ametupa kwa ajili ya kubebea kofia, yani kuvaa kofia na kuvaa vilemba. Ametupa ili tubebe akili huku kichwani. Lakini tunapokosa akili tunaenda kuwaomba tena wazungu ushauri. Tena wazungu wenyewe Tony Blair. Afrika sijui tunaelekea wapi. Mimi hata sielewi. Ndio maana narudi kwa mtaalamu PLO Lumumba. Alisema kuwa miaka 20 ijayo mbeleni Afrika inarudi kwenye utumwa mzito ambao haujawahi kuuona wala haujawahi kuexperience. Kwa nini? Kwa sababu ya vitu kama hivi. Kwa hiyo mwana IBM Channel, tuendelee kuiombea Afrika. Afrika ni ya kwetu na inatuhusu sisi. Tuendelee kuiombea tu Afrika kwa sababu tunakoelekea sio kuzuri. Basi mimi nikushukuru sana kwa kuwa pamoja nami hapa kwenye kipindi hiki ambacho nilikuwa naangalia kuwa Afrika kumuomba ushauri shetani mwenyewe ambaye ni Tony Blair. Kwa hiyo nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa IBM Channel, asante sana, ubarikiwe. Amina.